Mzuri.
Okay.
Kwa hivyo ningewaomba wabunge, kwa sababu ni jukumu lao, hao ndio wamechaguliwa na wananchi kuwawakilisha, hasa bunge la kitaifa, sio la seneti, kwa sababu ndio kwa kimombo inasema ile kipengee za 95 kwamba bunge la taifa linawakilisha Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za wakilishi bungeni, na sijui ingine kwa kimombo tunasema nini, other special interest.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay.
Lakini ile kuwakilisha lazima wabunge waajibike.
Okay.
Kama mnawakilisha, kwani hamjasikia kilio cha Wakenya?
Okay. Maana nakuuliza hilo swali kwa sababu wewe ndio prefect vile umesema Makiranja. Kwa hivyo ni kumaanisha unaweza kuomba bunge bana, sikizeni bana. Hii story ya mafuta lazima tumalize katika ile bunge. Maybe this morning, maybe uambiwa Kenya kwamba ukirejea bungeni pale vile utaangalia maneno ya mafuta.
Si, wajua nasema spika hawezi spika hataangalia, ni wabunge, kwa sababu spika siwezi kuleta mswada.
Ndio. Okay. Okay.
Si sheria, katiba sio hata sheria zingine. Katiba imesema spika hana kura, hana haki ya kuleta mswada wowote.
Mswada wote bungeni.
Lakini wale ambao wamechaguliwa kuwakilisha,
Ndio.
kila mmoja wao 349, 349, wa kila mmoja wao ako na haki ya kuleta mswada wowote.
Okay. Ndio.
Na ningetaka kuwa challenge, sio wa Kenya, ningetaka kutoa challenge kwa wabunge.
Ndio.
Tafadhalini, tafadhalini, amkeni. Wakenya wanaumia kwa haya mambo ya mafuta. Sheria zile za kusema lazima serikali ipate kodi kiasi hii na hiki na hiki kutoka kwa mafuta, ni lazima wabunge waangalie. Na yoyote akileta mswada, mimi niko tayari kuidhinisha.
Utaidhinisha mswada. Spika wanazungumza kwamba wabunge tafadhali wahakikisha kwamba hii swala la mafuta limeangaliwa pale katika bunge. Straight away, Mheshimiwa Justin Muturi, kwa hivi sasa macho yako yote umesema kwamba yako katika 2022. Na katika 2022 unataka ile kazi ya urais, kuwania urais hapa nchini Kenya. Lakini kuna baadhi wa Kenya wanaona kwamba ni kana kwamba Justin Muturi, Mheshimiwa Spika, yuko serious. Are you serious kweli unataka hichi kiti cha urais, mheshimiwa?
Sijaelewa kuwa serious ni kufanya nini.
Maybe wanataka kukuona maybe huko katika unazungumzia kuhusiana na hii ajenda yako ya urais, maybe wanataka kuona ukiwa na mikutano hapa na pale, maybe wanataka kukuona uko na viongozi mnazungumza kuhusiana na ajenda 2022, maybe wanataka kuona umesema niko katika muungano huu na kadhalika na kadhalika.
Wacha kwanza niseme, huwezi kuanza kusema unataka kuenda kwa muungano huu ama ule. Sasa utakuwa wewe nia yako itakuwa gani?
Okay.
Nia itakuwa ni kuingia kwa muungano.
Ndio.
Lazima wewe uwe na yale ambayo ungetaka kuona ikifanyika na uambie wa Kenya.
Okay.
Lakini kama vile tunavyojua, wema huanzia nyumbani.
Ndio.
Kwa hivyo nimekuwa mimi nikikutana na viongozi mbalimbali wale wa mashinani, hasa kutoka eneo ninakotoka. Ndio nikitoka pale wakishaniidhinisha, mi nasonga tu, nasonga, nasonga.
Unasonga mbele.
Na kwa sababu mimi nimekuwa bahati mzuri, nimekuwa sasa karibu miaka 9 kiranja pale bungeni.
Okay. Ndio.
Ninajua kona nyingi sana za nchi, kwa sababu niko na wabunge wale wote, na mimi wabunge wote ni marafiki zangu.
Okay.
Ndio nimekuwa nikifanya kuhakikisha hakuna mbunge ananiona anasikia mimi niko na ni threat yoyote kwake.
Okay. Kwake ndio.
Na wale ambao wameweza kunialika katika miaka hizi zimepita kutembea kwao, nimewatembelea sehemu mbalimbali za nchi, na bado naendelea kuwatembelea, na nitatembea sehemu zingine hata kufanya mikutano.
Ndio. Okay. Hapa nchini.
Lakini kama tunavyojua wakati huu kuna ile mambo ya COVID containment measures. Kwa hivyo ni lazima sisi kama wale watu wanatengeza sheria, tusikue wale ambao ndio wanaanza kufuja, tufuate sheria za COVID.
Okay. Tufuate sheria za COVID.
Kwa hivyo labda ndio sababu watu hawajaniona nikiwa katika nimeitisha mikutano ya hadhara.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa Bwana Spika, huyo kama kawaida ukiamka asubuhi na kusema kwamba nataka kufanya kitu fulani, nataka kufungua biashara ama nataka kuwa mkulima, huwa uko na lengo fulani na huwa una sababu zako ni kwa nini unataka kufungua hiyo biashara.
So nataka kuingia kwa akili yako kidogo, Mheshimiwa Spika, uliamka tu asubuhi ukasema kwamba I want to be the president, the fifth president of this country. Why? Kwa nini? Ni nini ambacho umekiona kile ukasema maybe hakijafanyika na mimi Muturi ndo nitahakikisha kwamba nimekifanya hapa nchini Kenya? Kwa nini?
Wacha niseme hivi, nishakuwa mbunge mihula miwili, na nikiwa pale bungeni nimeona mambo mengi sana ambayo yanaathiri nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Na sasa wakati huu pia mihula miwili nimekuwa spika. Sasa yale ambayo nimeona, nimepima, nimeangalia, nikashindwa, nikajiuliza ni nini kinaathiri nchi.
Ndio.
Na nimeangalia nikaona kuna mambo kadhaa.
Mambo kadhaa.
Jambo la kwanza, lazima ukifikiria uongozi wa nchi hii ufikirie jambo la nidhamu na jambo la uwajibikaji, discipline and accountability.
Discipline.
Hayo mawili na uongozi bora, what we call kwa kizungu tunaita good governance.
Ndio.
Mambo haya nafikiri sijui kama ndio tunasema uadilifu ama ni muhimu sana, kwa sababu pale bungeni kila mwaka toka zamani, tangu nilipoingia bungeni, mwaka nenda mwaka rudi, tunapata zile reports zinatoka kwa mkaguzi wa vitabu vya serikali.
Ndio.
Kila mwaka tumepata report zaidi ya thuluthi moja ya pesa za umma kila mwaka zinapotea.
Ndio. Zinapotea.
Hatuambiwi zinapotelea wapi, hatujaambiwa zimewekwa katika dump site fulani, pahali ya kutupa takataka.
Okay.
Hatujaambiwa iko pana. Kwa hivyo hizo pesa zinapotelea wapi?
Kwa hivyo unazungumzia kuhusiana na ufisadi, mheshimiwa.
Ufisadi. Hili limekuwa kero kubwa sana kwangu mimi, na kwa sababu nikiangalia nchi hii iko na watu ambao wamesoma wengi, wataalamu ni wengi.
Ndio. Okay.
Kweli tukitilia maanani uongozi bora, tukiketi pamoja, lazima tujiulize, mbona hili jambo linafanyika, linatendeka hivi?
Okay.
Tuseme kwamba mambo ya hospitalini, mambo ya kiafya, mambo ya kilimo, mambo ya elimu, mambo ya uwekezaji, hata mambo ya tuseme, hizo tunasema mega project, aina mbalimbali, mabarabara, ujenzi, usafirishaji. Haya yote ukiangalia kila sekta hizo zote unaona kuna kasoro na ni ufisadi.
Ufisadi. Twende katika ufisadi. Twende katika ufisadi. Hapo hapo katika ufisadi, kabla twende katika masuala mengine. Ufisadi bila shaka pia katika bunge pia ni wajibu wenu pia kuhakikisha kwamba ule ufisadi umekamilika pale vile katika bunge. Hivi ufisadi wa unafikiria shida kubwa, maanake kila siku tunazungumzia kuhusiana na ufisadi. Rais mwenyewe pia siku moja akasema kwamba bilioni 2 zinapotea hapa nchini Kenya. Hivi huu ufisadi mbona uishi hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Spika, na wewe utaumaliza vipi ukiwa rais wa tano hapa nchini Kenya?
Nikifanya kazi na wale tunaita
Wataalam
wataalamu ya mambo ya,
ufisadi.
sio mambo ya ufisadi, wataalamu wa mambo ya tunaita nini kwa Kiingereza, experts in matters to do with governance.
Ndio.
Kwa sababu lazima tujiulize ni wapi kama bunge linaletewa report, tunatoa mapendekezo yetu, tukiyatoa yanaenda wapi? Yanaenda kwa serikali kuu, the national executive.
Ndio.
Angalieni hapa, tunaona hii shida ilitokea hapa, mbona hakuna mtu anafuatilia? Na mbona tukisema mtu huyu ameshtakiwa, mbona hatuoni watu ni wangapi wanafungwa? Makesi za ufisadi hasa ukiziangazia kesi, tunaona watu wakati mtu anapelekwa kotini, tunaona watu, nyinyi watu wa magazeti mnaitwa, mnakuja pale, basi kutoka hapo inakuwa hadithi.
Okay.
Mwaka moja unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka wananchi wanasahau.
Unasahau, ndio. Ndio.
Kuna kesi nyingi za KEMSA nini, bado hatujaona watu wamepelekwa kotini.
Hatujaona watu wamepelekwa kotini.
So ukiwa rais watu wataenda kotini ama watu watafungwa ama kutakuwa namna gani, mheshimiwa?
Kama uwajibiki, hauna nafasi kwa serikali yangu.
Okay.
100 days, siku 100 za kwanza, kama hivyo kwa kizungu nasema kama ubadilishi tabia zako, you ship out.
Okay.
Na hakuna, na mimi siogopi, siwezi kuogopa wewe kama ufanyi kazi utaondoka.
Utaondoka.
Kwa sababu hii hela unasema ni pesa ya serikali, sio pesa ya serikali, ni pesa ya mwananchi.
Okay.
Mwananchi ndio hulipa kodi. Hata zile ambazo tunakopa madeni ni mwananchi analipa. Kwa hivyo wewe utakuwaje, uta justify kuendelea kuwa kwa ofisi kivipi? Na ili hali kila siku kama uko, hata kama uko kwa wizara gani, tumeona mambo.
Maanake umesema
Hebu nikupe mfano.
Ndio.
Tumeona mambo pesa hata kwa wizara nzuri kama ya elimu ambayo inachukua pesa nyingi sana. Tunasikia huu shule fulani upande gani, pande hii mashule zinapewa pesa, Zinapewa, na zingine upande mwingine hawapewi.
Okay.
Kwa nini hiyo inafanyika hivyo? Ule ambaye ndiye anasimamia wizara hiyo, kama hajibiki ni kwenda. Na kwa sababu wale uongozi wengi vile, na nimesema mara kwa mara, watu wafanyikazi, mtu anapewa wadhifa wa serikali anafikiria ni duka amefungulia. Badala ya kujua hiyo ni kutumikia wananchi, unafikiria ni duka yako umefungua, ni biashara umefungua hapo.
Okay.
Lile unatakiwa kufanya ile, unaangalia pesa hizi unakuja kuidhinisha zikatumike. Hutaki kujua zinatumika namna gani. Wewe kama unataka kufanya biashara, enda ukafanya biashara. Kwa serikali umekuja
Kutumikia watu
kutumikia watu, na iwezekani kuwa wewe umepewa wadhifa na ukiwa pale tunasikia iko biashara, iko company, uko na kampuni zako pia zinapata biashara pahali wewe unafanya. Hata wacha pahali wewe unafanyia, hata kama ni sehemu zingine ya serikali, idara nyingine, kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, tafadhali ufanye kazi ile umeajiriwa kama serikali.
kama serikali.
Kama ufanyi, kama unataka kufanya biashara, na tutajua hii rais alisema siku nyingine, e-procurement, so that ndio kila mtu unataka kununua hii kitu, unataka kwani katika private sector si mambo watu huwa wananunua vitu na tusikii makesi, lakini kwa serikali tumefanya hata sheria tumefanya mpaka unashindwa sasa.
Process
Hizi sheria ndio tunafanya sasa. Sasa tunasema tunataka kufunga, kwa kizungu wanasema ku close loopholes kuziba. Sasa hizo ndio wale wataalamu ndio wanakuja, wanajua tutaweka namna hii, itakuwa namna hii. Ukianza tu process, unasikia watu wameenda kotini, wanaenda wanasimamisha hii. Hiyo yote ni German. Mimi nimegundua nikiwa pale kufuatilia ripoti zile za mkaguzi wa vitabu ya serikali, naweza kuambia ndugu yangu, hapo ndio hiyo uporaji huko hapo. Na kama vile umesema, rais mwenyewe alisema kila siku kuna porwa bilioni 2.
bilioni 2
Lakini sijasikia nani.
anapora hizo bilioni 2.
Sasa unajua, na rais hawezi kusema kitu hilo kwa mzaha. Ni lazima awe amepata report.
Okay, mheshimiwa, kwa hivi sasa ningependa kuzungumzia, maanake ni swala ambalo umelizungumzia kwa ukubwa sana, hili la ufisadi. Inaonekana kwamba ni swala ambalo limekukera mpaka to an extent unasema kwamba ukiapishwa tu na kusema mimi Justin Muturi na hapa kwamba nitatumikia nchi na kadhalika na kadhalika, utadili na ufisadi. Do you think kwamba rais kwa hivi sasa amezembea ile swala la ufisadi?
Nafikiri wale watu ambao wamepea kazi ya kumsaidia kufanya hiyo kazi ndio wamemlet down.
Ndio. Wamemlet down.
Na ndio nasema wewe ukija, kama unakuja kufanya kazi na mimi, kwanza uchunguzi ule utafanyiwa ni mkali sana.
Okay.
Ukiingia tu kazini namna hii, wacha watu kujifunga. Hauko kwa studio bwana, hiyo ni ofisi ya serikali.
Okay.
Kuwa wazi. Mwananchi akija, kama kuna jambo lolote ni kusikia hili halifanyiki, wewe mwenyewe utakuja ulipe, leta report kila siku.
Okay.
Na wewe na watu mawaziri pia lazima kila siku Wao wanakupa report.
Wakupe report. Okay.
Nini kimefanyika hivi? Mbona hela hizi zinaripotiwa zimepotea?
Ndio.
Wewe umefuatilia ukapata zimepotea wapi? Ni nani alihusika? Tumpeleke kotini. Kama mahakama ndio inashindwa, basi tujue tuketi nao pia. Kama ni wale watu wa DPP, wa EACC, tuketi pamoja tujue shinda iko wapi. Ni nini ni uchunguzi mnashindwa kufanya? DCI, EACC, mmeshindwa kufanya uchunguzi. Kama mmefanya uchunguzi na mmeona kweli pahali hela zimepotelea, DPP umeshindwa kuprosecute.
Okay.
Na tupatiane muda. Hataki kesi. Unakumbuka mwaka jana mambo ya KEMSA, Rais alisema apewe ripoti baada ya siku 21.
Kemsa. Mpaka leo haijaitoka hiyo ripoti.
Zaidi ya mwaka mmoja hajapewa ripoti.
Okay.
Why?
Ungedili nayo vipi kama ni wewe ambao umepatiana kwamba nataka ripoti kwa siku 21 na hujapatiwa ripoti? Wewe kama ni rais, ungedili na hii story namna gani mheshimiwa?
Kuna watu wangekuwa wameenda nyumbani kitambo.
Kama nani hivi angekuwa ameenda nyumbani?
Wale ambao wanatakiwa, wale ambao walikuwa wanachunguza. Hatuwezi mambo ya kusema wewe kama unachunguza chunguza, kama kweli hakuna makosa, let the report.
Okay.
Lakini huwezi kunyamaza.
Je,
Unanyamaza kwa nini? Wakenya wanataka kujua ukweli. Ndio, kama wewe tulikupatia nafasi ya kwenda kuchunguza jambo fulani na umechunguza, leta ripoti ifanywe wazi. Kwani nini tunaficha? Government must be transparent. Let me tell you, hii kitu ikianzia pale juu, nimekupea siku ngapi ufanye uchunguzi?
21 days ufanye uchunguzi.
21 days afadhali. Leta report. Report na report hiyo ipewe wa Kenya. Ndio, kwa sababu kama unaficha, kama hujaleta report ama unaletea mimi, alafu mimi ni wale ambao nimewambia angalieni iko namna gani, hawaniambii, hawaambii wa Kenya. Sasa hiyo ni kusema kazi gani tunafanya.
Katika serikali yake amesema kwamba Mheshimiwa Spika kwamba watu wataenda nyumbani, watu watafutwa kazi. Hivyo katika serikali yake akichaguliwa kuwa kama rais. 31 minutes imekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Radio Maisha, tuko mbele pamoja na hili ni Bunge la Maisha. Usisahau kwamba tuko na spika wa Bunge la Kitaifa almaarufu Justin Muturi katika studio zetu za Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Mheshimiwa, watu wengi ambao wanania hiki kiti cha urais wanazungumzia kuhusiana na mifumo mbalimbali. Kuna wanasema bottom up, kuna wanasema rural, kuna wanasema uchumi bora na kadhalika na kadhalika. Hivi mfumo wako ni gani mheshimiwa?
Jambo la kwanza ni kukubali kwanza, katika hii katiba mpya tuko nayo ilitupatia bahati nzuri sana, tukaleta mambo ya ugatuzi.
Ndio.
Lakini nimeangalia pia nimeona changamoto fulani kule, tuligatua ufisadi
Katika kaunti zetu.
katika kaunti zetu. Lakini tuliposema ni mambo ya ugatuzi, ni kumaanisha tulipeleka pesa mashinani, lakini muhimu sana tulipeana power kwa mwananchi kule mashinani, kuwa ni yeye atakuwa akiamua ni kazi gani angetaka serikali yake ya gatuzi imfanyie. Kwa sababu katiba pia ilitupatia kitu tunaita public participation.
Ndio.
Hayo mambo yanafanyika. Kwa sababu hata tukisema sijui wapi nini mambo yoyote hiyo, bila kuaddress jambo hili la ufisadi, hakuna kitu. Huku katika serikali kuna mambo mengi, ile tunaita white papers nyingi sana za mambo mazuri. Si kuna Vision 2030, Ruwaza 2030 tulipewa na Rais mstaafu Kibaki.
Ndio. Okay.
Rais Uhuru ametupa Big Four.
Big Four agenda.
Kwanza ni muhimu sana tujiulize, karibu miaka 60 tangu tunyakue uhuru wetu, kwa nini sisi mwaka nenda mwaka rudi sisi tunaleta vyakula kutoka nje? Kwa sababu kama wewe huwezi kujitoshelesha kwa chakula, wewe utakuwa maskini, wewe utaendelea na kuwa na shida nyingi sana. Kwa hivyo Big Four, kilimo ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa tumeangazia zaidi.
Kwa sababu we must be food self-sufficient. Hilo ni muhimu sana. Na tutakiwi kutumia pesa mnaenda kutumia sehemu zingine nini, kama hamna chakula. Sasa tutakuwa kazi yetu ni gani? Tuko na nchi ambayo iko na rutuba, lakini tumekia kila wakati mvua haijanyesha na mito iko huku. Kwa nini tunyunyizie mashamba yetu maji?
Okay.
Tuhakikishe kwamba kitu cha kwanza chakula tunacho cha kutosha hapa nchini. Hakuna wakati tutafika sisi tunaanza kuleta chakula kutoka nje.
Okay. So hauna mfumo kwa hivi sasa tukizungumza.
Yes.
We hauzungumzi kuhusiana na mfumo wote.
Huyo nitakuja kutoa nikitoa ruwaza yangu, nitakuja baadaye.
Okay.
Lakini kwa sasa tujiulize huu ugatuzi. Tukisema kwanza tuangazie mambo ya kazi kwa vijana. Kama tungekuwa tunatumia pesa zetu za ugatuzi vizuri, hatungekuwa na hili changamoto kubwa vile ilivyo sasa. Tunatakiwa hata kufikiria vile tumesema hapo awali, hela thuluthi moja zaidi ya thuluthi moja inapotea kila mwaka. Hizo hela tungekuwa hizo hela zinatakiwa kupelekwa katika mashinani. Kila kaunti iwe inapewa badala over and above zile ambayo inapewa allocation ya sasa, iko hela deliberately ring fenced ya kuaddress vitu ya mambo ya vijana na akina mama kule katika kila gatuzi. Ring fence ile inaitwa conditional grant. Hii ni ya kuhakikisha kwamba vijana na wakina mama kule mashinani hii pesa iko hapo. Because kama tunaweza save, you can imagine, kama tunaweza save more than 30% ya ile inapotea, hii mambo hii nchi ingekuwa mbali sana.
Narejea tena katika swala la ufisadi. Umezungumzia sana ile swala la ufisadi. Unafikiria kwamba sheria maybe za hapa nchini Kenya ambazo zinadili na ufisadi zinatosha? Maybe zinafaa kubadilishwa, zinafaa kuongezwa na kadhalika. Do you think kwamba the sheria, the laws ambao za kushughulikia ufisadi hapa nchini Kenya ziko sawa ama ziko namna gani?
Sheria zetu ziko sawa.
Ziko sawa.
Kile kitu nimesema ni implementation. Implementation ya hizo sheria. Tukisema kesi ya ufisadi isichukue zaidi ya siku 60, ikuwe namna hiyo. Mbona tunasema kesi ya uchaguzi wa rais ifanywe na wiki 2, na tumeona imefanyika mara mbili. Kwa hivyo power, where there is will there is power. Kama watu wanaona kwa sababu hili ni jambo ambalo tunatakiwa kuliangazia zaidi, kwa sababu sheria, unajua sheria zozote zinatengenezwa kupitia mambo ikilinganisha na katiba.
Okay.
Tukiona kama tunataka hizo vitu ziwekwe kwa katiba, tuziweke pale. Tuseme hakuna kesi ya ufisadi ambayo itachukua zaidi ya miezi 3, miezi 2, miezi 4, lakini tuhakikishe kwamba ule ambaye ameshtakiwa
Implementation. Kulingana nawe.
amefikishwa mahakamani na hakuna mambo hizi kila siku unajua tumefanya watu, tumejifanya watu ambao ni werevu sana. Mtu anapelekwa kotini, mara unasikia anaenda iko application, naenda ni anaenda interpretation, sijui nini. Hizo vitu tunatakiwa kuangazia na tuseme huu utakuwa upuzi, hakuna vitu kama hivyo, wewe umeshikwa na mambo haya. Lakini tuhakikishe kwamba ile sheria sisi tunaweka ni sheria ambayo hakuna mtu yeyote ambayo tunasema ni fulani tunaangazia. Hapana, ni sheria ambayo itatumikiwa kila mwananchi.
Okay, mheshimiwa, baada ya kuidhinishwa kwako kuwa msemaji wa Mlima Kenya pale vile, hapo ndo tukasikia kwamba Mlima Kenya umebatizwa na kuwa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Was it a strategy?
Unajua katika mambo haya ya siasa kuna njia nyingi sana za kufika pahali unaenda.
Za ku?
Kuna watu katika siasa unasikia yeye anaanza, unasikia hii kila siku, unasikia iko mashindano ya mpira vijana nini, iko kina mama wanafanya hivi na hivi, na mwishowe itakuwa ni siasa. Kwa hivyo katika siasa mbinu ni nyingi na hii ni moja.
Kwa ni mbinu ni nyingi. Kwa hivyo ilikuwa ni mbinu pia kugawanya mlima. Kwa ufupi.
Sio kugawanya.
Ndio.
Unajua utaanzia pahali fulani, na unajua Ukiuliza watu wa Mlima Kenya, hakuna, unajua culturally, watu wa Mlima Kenya iko vitu imewashikanisha sana, na ndio naona wako na historia ya pamoja sana.
Okay.
Hata ukienda nyuma vile kidogo, wakati ya vita vya Mau Mau walikuwa pamoja. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinawashikanisha sana watu wa Mlima Kenya. Huwezi kusema hii ni vile tu kuna watu ambao wako upande wa mashariki na kuna watu wako upande wa magharibi katika hiyo sehemu ya mlima.
Okay, hivi nani alikuteua mheshimiwa? Hii process iko namna gani mpaka unateuliwa na unasemekana kwamba wewe ndio msemaji wa Mlima Kenya? Nani alikuteua? How is the process? Process inakwenda namna gani?
Siwezi sema mambo yote kwa sababu
Niambie tu, yani mpaka ikakuwa sasa Muturi kwa hivi sasa.
ingine ni wazee. Unajua wazee ndio wanakuwa wakifanya hizo kazi, na mi najua sio tu kwetu, sio pande ya Mlima Kenya peke yake, katika sehemu nyingi sana za nchi yetu.
Okay.
Na uzuri wa nchi yetu ni kwamba katiba inakubalisha hii vitu tunasema utamaduni. Utamaduni wetu uko ndani ya katiba, protected. Kwa hivyo kila sehemu ya Kenya iko na tamaduni zake, na hizo tamaduni zinaheshimika kikatiba. Kwa hivyo na mara kwa mara hizi kazi huwa zinafanywa na wazee.
Kwa hivyo wazee ndio walikuidhinisha.
Ndio wazee na walianza mbali, imekuwa safari ndefu sana, sio siku mambo ya mwaka moja, imekuwa ikienda pole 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 pole.
Okay.
Wenyewe wanakutana, wanaangalia, wanachunguza watu, alafu mwishowe inaanza sasa safari mpaka wakafikia mimi, alafu ikakuwa tuanze safari.
Okay.
Utafanya hivi, utafanya namna hii, utafanya hivi, unaulizwa kama unakubali na nini na hayo yote, mpaka mwishowe inafika pale.
Majukumu yako ni gani kama msemaji?
Hasa ni kuzungumzia mambo.
Ajenda yako kubwa ni nini yani kama msemaji wa Mlima?
Unajua hilo ni jambo, si jambo ngumu sana, kwa sababu wewe sio hiyo sikuchaguliwa kuwa mwanasiasa wa sehemu ile, ni umechaguliwa kuwa mambo ambayo yanahusu hiyo sehemu, tuseme kitamaduni na kuna vingine ambavyo inaitwa common interest za sehemu ile. Wazee sasa wakikutana wananiita pale, tunaenda tunazungumzia. Mimi tu kwa sababu nchi hii huwa ina watu wanakutana mara kwa mara. So tukiketi pamoja, mimi nasema upande huu haya ndio huwa yanatukera ama tungetaka namna hii, mambo hayo ya kitamaduni.
Mambo ya kiutamaduni. Kuna wale watu ambao kwa hivi sasa swala pia la project limejitokelezea sana. Maana kuna watu kwa hivi sasa, huu ni project, huu ni project, huu ni project. Wewe pia nimesikia kwamba ikisemekana kwamba wewe pia ni project pia. Ili swala unalizungumzia namna gani?
Sijasikia mimi mambo ya project kwa sababu mimi sasa wazee, mimi siwezi kuwa project. Wazee hawakunipatia wadhifa wa project, na mimi ningetaka watu waangalie hii sehemu, Watch this space.
Okay.
Watakuta JB Muturi ataenda mpaka kwa debe.
JB Muturi tutamuona paka kwa debe.
Mtaniona pale kwa debe.
Okay. Swala la BBI. Maana BBI reggae ilisimama kwa hivi sasa mheshimiwa. Lakini inasemekana kwamba reggae huenda ikarejea tena kupitia katika bunge. Unalizungumzia namna gani kuhusiana na hili swala?
Wajua, kwa sababu hayo mambo nilikuwa najua lazima yatapitia bunge, sikukuwa nikijihusisha na hiyo mambo sana, kwa sababu si vizuri mambo ambayo pia yatakuja kujadiliwa bungeni niwe ninaonekana napendelea naegemea upande wowote. Sasa hata kama kuna watu wangetaka kuleta mabadiliko yoyote, na kuna kweli mapendekezo yameletwa na tayari, kama unavyojua, mheshimiwa mmoja aliuliza mimi nitoe uamuzi yale ambayo yamependekezwa itakuwaje kikatiba tukilinganisha na uamuzi wa mahakama, hasa mahakama ya rufaa, na tukijua kwamba pia kuna watu ambao tusikia Attorney General na wengine wamekata rufaa pia kwenda mahakama ya juu zaidi.
Okay, swala lingine.
Kwa hivyo sipendi sana kwa sababu unajua hiyo reggae si ni wimbo.
Ndio.
Hata hujaona nikisakata rumba hiyo kwa sababu Nilikuwa najua hii, unajua hayo mambo si vizuri kama speaker.
Maana mimi ningelitaka uzungumzie kama mwaniaji wa kiti cha urais 2022, maybe kuhusiana na viti vile ambavyo vilikuwekwa pale vile kuhusiana na prime minister, kuhusiana na deputy prime minister na kadhalika na kadhalika. Nataka uzungumzie kama mgombea wa urais 2022.
Well, nafikiri yale naweza sema ni kwamba kulikuwa nayo mapendekezo katika BBI ambayo ilikuwa ya kuwasaidia Wakenya. Mambo ya vyeo haiwezi kuwa ati ndio peke yake na itasaidia Wakenya, kwa sababu Wakenya wenyewe mwaka wa 2010 ndio walijipatia katiba tunayo ambayo tuko nayo sasa.
Okay.
Kwa hivyo kutengeza vyeo ati ndio ulete watu pamoja ni kama kusema basi Wakenya walifanya makosa kujipatia katiba ambayo ina hizo nyadhifa mbili zenye ushauri mkubwa katika nchi. Ni kusema Wakenya walifanya makosa. Sasa kama walifanya makosa, si basi utumie ile njia ambayo mahakama imesema unatakiwa kutumia. Lakini kwa sasa mimi, kwa sababu hiyo mambo ilisimamishwa, kunayo ambayo wabunge wangetaka kufanya. Kama vile nilisema hapo awali, wabunge wako na haki na wako na huru wa kuleta mapendekezo yoyote ya kurekebisha katiba. Siwezi kuwakataza mimi na ili hali sheria inawakubalisha. Yeah.
Bunge pia limelaumiwa pia kwa masuala mbalimbali. Limelaumiwa kwa masuala mbalimbali hapa nchini Kenya. Labda tukiwa tunamaliza kwa hivi sasa, Mheshimiwa Spika, ningelipenda maybe kwa huu muda ambao umekuwa kama spika wa bunge la kitaifa hapa nchini Kenya, unaweza kurate bunge namna gani? Unaweza kulipatia alama ngapi maybe kwa shughuli zote zile ambazo bunge imefanya hapa nchini Kenya?
Kumekuwa na, unajua kuna sehemu, kuna mambo ambayo Wakenya wengi hawajui. Wabunge kama mambo ya kutengeza sheria, naweza sema wamefanya beyond expectation, zaidi ya mimi ningewaweka kwa alama ya juu sana.
Okay.
Kuna mambo ya wawakilishi, mambo ya wawakilishi, kuwakilisha Wakenya, unajua ina tofauti, inatoka from place to place. Unaweza sema hapa pande hii wabunge walizorota kidogo ama walizembea. Tuseme kama haya yale tulianza nayo mambo hii ya kero ya kodi ya juu sana, hapo nafikiri bunge halijaangazia saa vizuri vilivyo, na kwa hivyo hapo mtu anaweza sema wabunge wamezembea.
Okay.
Mambo ya kufanya oversight, bunge limefanya yale ambayo inatakikana bunge lifanye, na limetoa uamuzi wake kwa kila jambo ambalo limefikishwa pale. Ni juu ya walio katika serikali kuu kuhakikisha yale ambayo bunge limetimiza wame implement. Kwa hivyo mimi ukiniuliza, I think bunge imefanya beyond average.
Nimefanya beyond average.
Yes.
Asante sana Mheshimiwa Spika Justin Muturi kuja katika studio zetu za Radio Maisha na katika Bunge la Maisha. Na kwa hivi sasa labda unamalizia namna gani katika mazungumzo yetu Mheshimiwa?
Namalizia kuambia Wakenya tuendelee kuwa pamoja. Umoja wa Kenya ni muhimu kwa sababu hatuna nchi nyingine, na tukiwa pamoja, tukiangazia yale mambo ambayo kidogo tu tumezungumzia leo, tunaweza enda mbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni Bunge la.
Thank you for your time, sir. Na tukikuhitaji siku nyingine tunaomba uitikie wito wetu kuja katika studio zetu za Radio Maisha.
Asa kabisa.
Asante sana na kila laheri katika safari yako ya 2022.
Asante.
Asante. Alikuwa ni spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi aka JB, tukizungumza masuala mbalimbali na vile vile pia safari yake ya ikulu ya 2022. Hili ni Bunge la Maisha.